Kwa majina naitwa Azuri Richard Muhanga alimaarufu Rich. Nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye eneo hili la urasimishaji ardhi kwenye mtaa wetu. Kuna wengine wanaamini hii ni fursa, lakini kuna baadhi ya wengine hawaamini kama ni fursa. Labda ushauri wangu mimi, ili zoezi liweze kufanyika vizuri kabisa na kwa weledi kwenye mtaa wetu, tungelitengenezea sheria kwenye mtaa wetu, japokuwa sheria zipo. Tukilitengenezea sheria kwenye mtaa wetu ili lionekane ni jambo la lazima. Tukilitengenezea sheria linaweza likaleta matokeo chanya tofauti na lilivyo kama ni la hiari. Likiwa kama ni la hiari, ndio maana kuja kuna watu wanatoa kusuasua sana. Kwa sababu limekuwa kama ni la hiari. Yaani watu wakatoa kwa lazima. Au ikafanyika operation kama zinazofanyika operation zingine. Mimi naamini watu watachangia kwa asilimia kubwa sana au watatoa kwa asilimia kubwa sana tofauti tunavyofanya kusema tunaomba. Lakini kutumia neno kuomba, maana kuomba kuna kukubaliwa au kukataa. Ili watu waone umuhimu wake, tutengeneze sheria kwenye mtaa wetu, inaweza kutusaidia kwa namna moja au nyingine kutoka na matokeo chanya na watu wakachangia kadri mkurugenzi alivyosema, wanaotakiwa kuchangia ni watu 350.
Roita Mgeni. Mimi bado nirudi tu kwa maana ya kama ombi, kwa maana ya wakati mwingine kwenye majukumu kama haya viongozi wetu wa mtaa nafikiri mna jukumu kubwa. Uelewa ni changamoto na kuona umuhimu wake pia ni changamoto. Tunahitaji kusukumwa sana. Lakini namna pekee ambayo naiona pia inaweza ikatusaidia tukachukua kwanza umuhimu wake wa hili jambo, kama ambavyo sasa tunajaribu kuelezwa kwamba ulazima wake, na baadaye tutaingia kwenye changamoto. Swala la maendeleo, tufike mahali wakati mwingine maendeleo tunataka tutumie nguvu kutoa elimu kwa wenzetu ambao bado hatujawajibika katika hilo, lakini kutokana na muda tulionao ni mchache, mimi nimefikiri tunao mabalozi. Ofisi ya mtaa, mshirikiane na mabalozi, muone wajibu wenu kwa maana ya utendaji, uwajibikaji, na elimu kalichukua kama ni jukumu muhimu kwa maana ya maendeleo ya eneo letu. Kupita nyumba kwa nyumba kujua wewe kuna changamoto gani hujalipa. Nadhani majina yapo, mkajua kwamba huyo hajawajibika kwa nini, mkamtembelea na kutoa elimu na ushauri, ili tufike mahali wote tukaingia kwenye huu mpango kazi, wote tuingie kwenye uwajibikaji, ili mtaa wetu uje upimwe, kwa sababu ni swala la maendeleo, hatuna namna, hatuwezi kulikwepa. Na kama hatuwezi kulikwepa, basi tunao viongozi wa mtaa, tunao mabalozi. Mabalozi nao watumike kwenye jukumu hili kutoa elimu, ili kuhakikisha wanao wamepita nyumba kwa nyumba.
Naomba niwaambie wanachelesi, kuna kamati ya mtaa ya hili zoezi, na ile kamati ilipita nyumba kwa nyumba, kiwanja kwa kiwanja, na jina kwa jina la mwenye nyumba na kiwanja na namba yake ya simu, si ndivyo katibu? Alafu baada ya namna hilo, kila wakati wanawatumia message ya kuwakumbusha, na wameanza toka tulipoanza hili zoezi. Kwa hiyo mtu kama wa kuelewa mapema, mbona angekuwa alishaelewa. Sasa leo tukitumia tu comment ile dakika hizi tulizo nazo za lala salama hizi, wewe lipa 134,000 hapo, tutaanza hapo kutafutana ubaya, wakati mwingine kitu ambacho ni cha faida ya yeye mwenyewe, ila ikibidi wakati fulani kwa sababu ya faida ya kesho na kesho kutwa tutatumia.
Huu muhimu, mimi nimejifunza pale Mbezi. Kuna mjomba wangu pale hana hati. Unaenda mahakamani wanakuuliza hati iko wapi? Hati hana. Na yale maeneo walikuwa wanahitaji kwa ajili ya barabara. Nadhani wengi mliona kama unaenda Dar es Salaam barabara imetanuka imekuwa pana. Kesho na kesho kutwa wanaweza kaja akasema tunataka kuitoa hiyo nyumba. Wanakuja kwa wewe huna hati. Ile inaleta shida. Lakini ukiwa na hati utalipwa. Umeona kitu kama hicho? Utalipwa kulingana na thamani ya nyumba yako wewe. Tena unaweza kupandisha gharama, wewe ndio unayepanga, ndio mwenye eneo. Sasa hati ile ndio inatulinda kwenye vitu vya namna hiyo, lakini watu hawajui. Serikali ikihitaji eneo lako inachukua tu, lakini itachukua kwa utaratibu kama ukiwa na nini? Na hati. Twende tukalipie ndugu zangu. Tuone kwamba hili linatugusa kwenye mioyo yetu, tukalipe ili makusudi waje watupimie mapema.
Nikikumbuka miaka miwili iliyopita kabla serikali haijatangaza nchi nzima kulazimisha makazi haya ili kupata sensa ya makazi nchi nzima, na zikabandikwa namba hizi ambazo tunaendelea kuziona sasa hivi milangoni mwetu. Wakazi hao hao, serikali hiyo kwa kupitia halmashauri iliwataka kila mmoja kuweza kulipia jengo lake kwa kupitia serikali hiyo hiyo. Na mimi nina ile hati ya makazi, nilikuwa nalipa kuanzia 7,500 mpaka 10,000 na marisiti ninayo mpaka sasa. Sasa hivi unavyoenda kulipa umeme, ina maana nyumba ile ile Ambayo ina maana mimi ninaishi haina beacon na haijapimwa na ardhi, ninakatwa mimi asilimia kadhaa kwa kupitia ile jengo, kwa kupitia umeme ninaponunua. Sasa swali linakuja, ni lini wananchi hawa walipewa elimu? Je, hayo yote sasa yamefutwa? Kama amefutwa, basi na maana na ninapoenda kununua umeme hakuna nani kodi ambayo nitakatwa kwa hilo jengo, kwa sababu halijapimwa.
Kwanza hizi namba kama mnakumbuka zilianzishwa kupitia zoezi linaitwa anwani za makazi. Sawa eh? Nafikiri mnakumbuka tuliweka nyumba namba na barabara zote tulizipa majina, na lengo la hilo zoezi ilikuwa ni kuweka utambulisho mzuri, hata pale mtu au mgeni yote anapokuja katika mtaa wetu, yani isije ikawa ile unakuja unakuta transformer kata kulia, si unakuta mti mkubwa, ule mti ukikuta umekatwa, tafsiri yake si unamuelekezaje tena ule mgeni? Lakini tunapokuwa na hizi namba na zile majina ya barabara, tafsiri yake utamuelekeza tu mtu kwamba fika, utakuta kuna barabara ya kwenda Chelesi. Ukifika kwenye hiyo barabara nyumba namba 9 au nyumba namba 4. Kwa hiyo ilikuwa inatoa urahisi wa kufikika kwa kila mtu katika eneo husika. Hilo ni zoezi la anwani za makazi. Lakini pia sasa niende moja kwa moja katika zoezi la kulipia majengo ambalo mjumbe wetu hapa amesema wanakatwa kwenye luku. Ni kweli mazoezi hiyo inaitwa ni kodi ya jengo. Sawa? Kodi ya jengo, na kodi hii sio mpya. Kabla ya kuanza kulipishwa kwenye luku, tulikuwa tunalipia kwa mtendaji na tulilipia mpaka TRA kama mnakumbuka. Hatujawahi kulipia TRA hizi kodi? Ofisi ya mtendaji hatujawahi kulipia. Kwa tunaletewa karatasi kabisa tunatakiwa tukalipie. Kwa hiyo kodi hii sio mpya wala sio ya miaka miwili, labda baada ya haya mazoezi ya kuweka kazi labda ndio hizi kodi zimeanza. Hapana, ni kodi ambazo ziko siku zote. Ni kodi ya majengo ambayo imetolewa TRA ambayo ilikuwa tunaenda kulipia kule. Saa hizi serikali iliona iweke urahisi ilipiwe kupitia luku. Kwa hiyo ukinunua luku kuna kiasi unachokatwa. Sasa basi, kodi hiyo ya majengo ni tofauti na zoezi la urasimishaji. Ni vitu viwili tofauti, naomba tuelewane. Tutakapofanya urasimishaji, viwanja vikipimwa, tuna kitu kinaitwa kodi ya ardhi. Wenye viwanja vilivyopimwa hapa wanafahamu. Kodi ya ardhi ile inapewa kutokana na kiwanja, aidha umejenga au hujajenga. Ile kodi utapewa kulingana na ukubwa wa kiwanja chako na matumizi ya kiwanja chako, na kodi ile utapewa control number kupitia halmashauri, utaenda kulipa ile kodi. Ulipii kwenye luku. Kwa watu ambao wana viwanja vilivyopimwa hapa watakuwa ni mashahidi. Ile kodi kila mwaka unalipa, inategemeana na kila mtu na ukubwa wa kiwanja chake. Kuna anayelipa 3,000, 4,000, 5,000, 10,000 kwa mwaka, na inalipwa mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo kodi ile ni tofauti na kodi ambayo tunalipia kwenye luku. Kwa hiyo kwamba serikali imeanza kukukata kabla ya nyumba yako kutambulika, hapana. Kodi ya jengo ni tofauti na kodi ya pango la ardhi. Kodi ya pango la ardhi inalipiwa katika viwanja vilivyopimwa. Kodi ya majengo inalipiwa kwenye nyumba zote, ila kiwanja ambacho hakina jengo tafsiri yake halipii kodi ya nini? Ya jengo. Kwa hiyo kwanza tupeane elimu kutofautisha hizo kodi mbili. Nitoe elimu na nitoe msisitizo. Tumekuwa tukitoa leseni za makazi. Zoezi hili tunalianzisha sasa hivi tena. Tunasitisha kutoa leseni za makazi katika mtaa wa Chelesi. Tafsiri yake ni nini? Katika mtaa huu kila mwananchi anatakiwa apime eneo lake na awe na hati miliki. Moja ya sifa ya mtaa ambayo haitakiwi kupewa leseni za makazi ni maeneo yaliyopimwa. Eneo ulikishapima unatakiwa uwe na hati miliki. Eneo ambalo halijapimwa ndio linakuwa na ule mpango wa kutoa leseni za makazi. Tutambue kabisa hili zoezi, tunasisitiza kila mtu ashiriki, kwa sababu utakapokuja kusema nahitaji leseni ya makazi, tutakwambia zoezi la urasimishaji mtaa wa Chelesi tumelifanya, wewe ulikuwa wapi? Hatutakupa leseni ya makazi, tutakutaka ukapime, na gharama za kupima wewe peke yako ni kubwa. Haya mazoezi serikali ilishusha gharama ili kila mwananchi aweze kugharamia na kila mwananchi aweze kufikiwa na hili zoezi. Kwa mimi niungane na wajumbe. Wajumbe wamejitahidi kuongea vizuri sana na kutoa hamasa kwa wale wananchi wote ambao hawajachanga. Jamani, tunapotoka hapa kila mtu akatimize wajibu wake.
Liko ukaanza kuteseka. Kwa nini? Kwa sababu nyakati tulizonazo hizi sio za kuishi kiholela holela.
Tunahitaji kuishi kwenye mfumo. Ndio kama unavyoona saizi kila kitu quotation nini nini na nini, ndio maisha tulio nayo na ndio dunia inataka hivyo, na huko tunakoelekea ndio zaidi. Kwa hiyo vitu kama hivi ni muhimu sana kwa kila yeyote yule kuingia kwenye huo mfumo. Ukijifanya wewe unakaa nje ya huo mfumo utateseka, utapata tabu. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi, kwa wale hasa wale ambao hawajatoa, uone sababu ya kuingiza. Tumepewa hapa deadline kwamba tarehe 25 mwisho, tumebakiwa na siku chache sana kama 20. Sasa siku 20 hizi ujitahidi. Na hapa nimeona wengine mnasema amesema 130,000 ni sahihi, na kule tunaingiza 131,000. Ile 1,000 ni kwa ajili ya makato kwenye ile benki. Naomba niliweke wazi. Ile 3,000 ambayo unaleta kwenye kamati ile ni kwa ajili ya hao sasa watakapoanza kupita humo, maana hilo ni zoezi zito tena la kupita humo siku nzima na nini, alafu wanatoka hivi hivi na wao wana familia, wana majukumu yao. Kwa hiyo hiyo ndio itakayofanya kazi hiyo ya hawa wenzetu, kwa sababu hilo zoezi sio la siku moja kwamba watanani Chelesi siku moja watu hawa, hapana, ni la muda kidogo. Kwa hiyo hawa wenzetu ni kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi, hebu tuone umuhimu. Kwa wewe ambaye hujatoa, ona umuhimu, hii ni fursa. Ila sasa kinachonisikitisha kuna wengine hawaelewi tu. Narudia tena lile lile swali, hawaelewi, wanasema mbona mimi najilalia kwenye nyumba yangu, mimi ni nini, kwani watafanya nini? Watanitoa mimi hapa kwenye nyumba yangu hapa, watanihamisha? Serikali ni serikali. Ikiamua kukung'oa inakung'oa tu. Itakwambia leta vielelezo. Mimi tuliuziana na fulani. Sisi hivi hatutaki vya kuuziana. Tunataka umiliki wako, uhalali wa umiliki hapa. Mimi ngalikilifanya nini? Unaondoka. Lakini ukiwa na hati, hiyo inasimama sheria. Na wewe unakuwa kidogo na wewe na napao kwamba bwana, hii mimi hapa ni haki yangu. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi kwa ajili ya hilo, hebu tuone umuhimu kama huo wa kuingiza. Kwa wewe hasa ambaye hujaingiza.